Wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Mana hata nilimpenda wetu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Kalikwenda ndio majina yangu. Nipo mkoani Tabora kwa sasa, hapa halmashauri ya manispaa. Mimi nikiongozana na Warda tumetoka Nzega mpaka hapa. Huko nyuma nimewaacha wadeni wangu tukiwa bado hatujamalizana, lakini kwa kuwa naelezwa ni safari ya siku mbili tu, no sweat, tutakutana. Hapa Tabora nimepokelewa na uso wa Bolzozo. Bolzozo ambaye ukimtazama kwa maneno mepesi unamweka kwenye fungu la watu ambao wana changamoto ya afya ya akili. Yaani wengine wangeweza kumuita kichaa kwa namna alivyovaa, namna alivyotenda. Bolzozo maskini ya Mungu. Yeye ndiye amenifanya niingie hapa Tabora kinyonge sana. Sehemu hii ya simulizi ya 110 inakwenda kufafanua. Kumbuka tuko ukingoni kabisa mwa simulizi. Hesabu zangu zilikuwa zinaniambia kwamba tutaimaliza kabla ya mwezi kumalizika huo, lakini kwa hesabu zilivyo naona kabisa tutauchungulia mwezi Aprili, japo kwa wiki ya kwanza hivi. Sasa tuendelee. Tukaondoka hapa, moyo wangu umesawajika, umechoka sana, sina amani. Njia nzima nawaza nini kimemtokea Bolzozo. Bolzozo yule tajiri, mtu wa watu. Sawa, mara ya mwisho nilipata taarifa zake kwamba amefilisika, lakini sio kuwa kichaa. Yaani mpaka tunafika hapa kwenye mitaa ya Bachu ambako ndiko alipokuwa anakaa Warda na ndugu zake, mimi nilikuwa sielewi. Ni kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Kwa kuwa hapakuwa na mtu wa kunisimulia chochote kinachomhusu Bolzozo, akili yangu ilinituma kuamini katika mambo mawili. Kwanza, huenda lile anguko la ghafla la kiuchumi alilolipata Bolzozo lilimvuruga akili sana na msongo mkubwa wa mawazo ukamkabili. Labda ndio uliompelekea kwenye hali aliyonayo sasa. Nasema labda. Pili, nilitaka kuamini kwamba baada ya anguko lile Bolzozo alikata tamaa, alafu akajiingiza katika michezo hatari, kama sio wizi basi madawa ya kulevya. Maana kama unavyojua, kukata tamaa ni mzizi wa dhambi, na ninataka kukubaliana na moyo wangu kwamba dhambi fulani alizozifanya wakati wa kukata tamaa zilimpeleka hapo alipo sasa. Nasema tena labda. Basi sisi tumefika pale maeneo ya Bachu kwa jamaa mmoja anaitwa Babu Ali, mtoto mkubwa wa mzee Machapati, ambaye yeye alikuwa ameyaweka maisha yake hapa Tabora. Hapa Kwanza Warda alihakikisha kwamba mimi napata chakula, na kisha baada ya hapo tulitoka na kuingia kwenye mizunguko tena. Tukaenda mpaka eneo lake la biashara, soko kuu la Tabora, karibu sana na stendi ya mabasi, mahala tulipokuwa tumeshukia awali. Kwa ndani kidogo, siku hizi kwenye eneo hilo wamejenga msikiti mkubwa sana. Hapo ndio ilipokuwa ofisi ya Warda. Akaniambia nitafute vijana wengine wawili ili tusaidiane kuingiza na kupanga vitu ndani. Maana kwenye duka kwa ndani kulikuwa na store pia ya kuhifadhi mizigo. Na mzigo uliokuwa umetoka Mwanza kuja hapo ulikuwa ni mkubwa tu. Lakini mimi nikasema wala haina haja, wacha nifanye mimi peke yangu. Kama nitashindwa ndio nitaalika wenzangu. Maana nilikuwa nimejifunza kwa mzee Machapati huko Nzega kwamba hawa wenzetu Waarabu hawa, labda niseme hawa wenzetu wenye asili ya Uarabu, wanapenda sana wafanyakazi ambao wanaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Yaani wanamhitaji mtu wa kumtumainia kwenye mambo mengi, kiasi kwamba likitokea jambo lolote lile, jina lako liwe la kwanza kuja kichwani kwao. Ukitokea umeme umetripo kidogo, waseme angekuwepo Kali hapa. Ikitokea tatizo sijui la kwenye TV kule ndani, uitwe Kali. Ikitokea vurugu, kutumwa kokote pale. Yaani uaminike. Lazima uwe unaweza vitu vingi sana mwenyewe peke yako. Na jambo la msingi hapa kwangu ilikuwa ni kuushinda moyo wa Warda. Warda ambaye yeye alikuwa amesimuliwa tu kunihusu mimi, hasa utendaji kazi wangu ambao alikuwa hajawahi kuuona. Nakumbuka siku hii kulikuwa na joto kali sana, na jua lilikuwa limesimama ile mbaya. Lakini mwanaume nikasema no sweat, nitajikunja. Nikavua shati, nikakusanya nguvu zangu zote, nikajipinda mwanaume, nikaifanya ile kazi yangu kwa kuingiza mizigo na kuipanga. Nikavuja jasho la maana mwanaume. Yote hii kumridhisha Warda na kumwonyesha kwamba akiwa na mimi anatembea na watu 100. Hapa nilikuwa natengeneza uhakika wa kazi ya kudumu mpaka majira ya saa 11 jioni. Tangu majira yale ya saa 9 mchana ndio nilikuwa namaliza kibarua changu hapa. Wakati wote huu mimi nikihangaika na mizigo mikubwa huku na huko, Warda yeye alikuwa anapambana na kuweka muonekano wa ofisi kwa ndani hapa, vile vitu vidogo vidogo. Na bado hata hivyo alikuwa ananisimamisha mara kwa mara, akiniita kumsaidia hiki ama kile, kuweka hii pale ama kule atakapokuwa ameshindwa. Nikafanya kwa moyo dhati. Na wakati wote huu mimi na yeye tulikuwa tunapiga story mbili tatu hapa. Na moja ya story niliyoichomekea hapa ilikuwa ni kumuhusu rafiki yangu Bolzozo. Nikamweleza namna nilivyokutana na yule mwanaume pale. Nashukuru sana. Warda akaniahidi kwamba nitaipata nafasi siku itakayofuata kwenda kumwangalia au kumtafuta huyo Bolzozo. Kwa kweli nilihitaji sana, walau muda kidogo tu, nijiridhishe kuhusu tatizo la msingi la ndugu yangu Bolzozo. Potelea pote, namna tulivyoachana mimi na yeye. Mara ya mwisho pale Mbeya alinitukana matusi makubwa sana. Kama utakumbuka siku ambayo nilikwenda kumwomba hela nauli, lakini pia nilikuwa nataka kujua misingi ya kuingia machimboni. Bolzozo alinitukana, akaniambia labda najilegeza namtaka yeye kimapenzi, kwamba mimi eti na mengine mengi. Lakini licha ya hayo bado kuna vitu vingi alikuwa amevifanya vikubwa kwa ajili yangu. Simu alininunulia, Pombe, vyakula. Ni yeye pia alinisaidia kumpata mdogo wangu kwa urahisi usiku ule kwa kuwatuma wale askari. Hata pesa yake japo kwa masimango, lakini niliipata. Huyu alikuwa ni mtu rafiki yangu, nisingekubali kumuona hivi Bolzozo. Kama hajachanganyikiwa kiasi hicho, nimtafutie hapa kwa Warda, tupige naye kazi. Basi nilipomaliza kazi yangu yote hii, mimi nilikuwa nimechoka sana, lakini wala sikutaka kukiri mbele yake kwamba eti nimechoka. Tukabakiza kipande kidogo cha kupanga duka, baada ya yeye mwenyewe Warda kulalamika kuchoka sana. Tukarudi mpaka nyumbani tena pale Bacho kwa Babu Ali. Safari hii nikaoneshwa chumba changu, nikapata na nafasi ya kuoga, kula, nikashinda shinda pale, na kama nilivyokuambia, japo nilikuwa mgeni hapa, lakini nia yangu ya kwanza ilikuwa ni kuushinda na kuuteka moyo wa Warda. Kwa hiyo kazi zozote zilizokuwa zinajitokeza hapa, wala sikutaka kujifanya mgeni. Kazi hii hapa nimeshanyanyuka. Nikawatangazia na wale Waarabu wenzie pale, kama kutakuwa na kazi yoyote hapa ndani ama chochote kile kinatokea hapa na kinanihitaji au kinamhitaji mtu, msisite kunisemesha, mimi niko hapa, ni kijana wenu, nitumieni mnavyoweza. Sawa jamani?
Mkali. Mkali jamani, wewe utakuwa umechoka, upumzike.
Ah, we mimi nikae tena? Si mwili wangu utaganda sasa. Wala usijali nyie, msimsikilize huyu, mie mkipata kazi nipeni.
Yaani wifi, nikwambie kitu. Unaona ile mizigo ile? Kaingiza yeye peke yake. Wewe. Kweli. Nakwambia tena walai.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi kwani? Ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Wakaanza kusimuliana kuhusu mimi. Hicho ndicho nilichokuwa nakitaka mimi. Nikiondoka hapa niache alama ambayo itawafanya nikienda kukaa Nzega siku mbili tu wanipigie simu waniambie njoo tena. Basi siku ikapita hapa kwa Babu Ali. Siku iliyofuata mapema asubuhi tukaenda pale dukani tena tukamalizia kazi ambayo tulikuwa tumeibakiza. Alafu baadaye Warda akanipa ruhusa na muda wa kutembea mjini. Pamoja na mambo mengine ilikuwa ni kwenda kumtafuta Bolzozo. Kijana mmoja wa Babu Ali ndiye aliyekuwa mwenyeji wangu hapa. Akanipeleka huku na kule nilipotaka kwa kutumia pikipiki ya kwao kwa maelekezo ya Warda. Kwa hiyo safari ya kwanza ikaanzia stendi. Nikamtafuta sana Bolzozo, lakini hapa wala sikumuona. Maana kama unavyojua, watu wenye matatizo kama ya kwake Bolzozo huwa hawakai eneo moja. Na baada ya kuzunguka sana kwa misaada ya maelekezo ya watu, hatimaye kwenye kona moja nilimpata Bolzozo. Yule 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 niliyemuona siku iliyotangulia, na nguo zake zile zile. Alikuwa kwenye banda moja la chakula kwa mama ntilie akijaribu labda kuomba chakula nadhani. Maana nimemkuta katika harakati za kusukumwa atoke kwenye eneo hilo. Na yule mhudumu alikuwa anamrushia maneno makali sana, akijitapa kwamba yeye ni chizi zaidi ya Bolzozo, kwa hiyo atamvuruga sana kama yeye anadhani yeye ni chizi. Kwa dakika kadhaa mimi nilishindwa la kufanya.
Nikabaki namtazama Bolizozo kwa jicho la sintofahamu, huruma moyoni, kwa jinsi alivyokuwa amenyoosha mkono wake mmoja wa kushoto mbele. Bolizozo alikuwa anaashiria kwamba ana njaa sana na anaomba chakula hapa. Mkono wake mwingine, kama nilivyomuona jana, ulikuwa umeshika sehemu ya suruali kiunoni, suruali ambayo ilimwacha uchi mahala pakubwa sana. Kulikuwa na migahawa miwili mitatu hapa, yote imeongozana. Bolizozo akahamia mgahawa wa pili kutoka ule aliyekuwa amefukuzwa awali. Akapita hapa bila bughudha, huku amenyoosha mkono wake mbele. Labda anaongea ama vipi sijui, maana nilikuwa kwa umbali mrefu kidogo. Alafu alipofika kwenye mgahawa wa tatu, vile vile mkono wake mbele akiomba chakula. Mhudumu mmoja alitoka ndani na beseni la maji machafu akamwagia wa! Nikafumba macho yangu kwa uchungu sana, nikaumia sana moyoni. Ah! Why? Kwa nini? Nilipofungua macho yangu, yeye Bolizozo maskini ya Mungu, pamoja na kwamba alimwagiwa maji akasukumwa pale, wala hakuleta vurugu kama wanavyofanya vichaa wengine, akaamua kuondoka zake pale kinyonge. Lakini wakati akifanya hivyo, huyu mwanamke wala hakurizika, akamfuata kwa nyuma, akamchapa fimbo za mgongoni, huku akisema maneno ya kumlaani Bolizozo. Mimi machozi yakagonga hodi kwenye mboni zangu za macho. Nikamkumbuka sana Bolizozo niliachana naye Mbeya mara ya mwisho, yule tajiri. Ah! Sawa, kweli Bolizozo alikuwa kichaa, ndio, au alikuwa na matatizo yake kwenye kichwa, sawa, lakini sio kumpiga fimbo vile baba wa watu. Yaani niliumia, utafikiri nilikuwa namuona kaka yangu akifanyiwa jambo la kijinga kama hilo. Ni kweli mimi na Bolizozo tulipishana kwenye mambo mengi sana, lakini hii haikupaswa kwa hivi, hata kama sio ndugu yangu. Sawa, amewachosha labda, amepita mara ya kwanza, ya pili, asimpe chakula kama hauna, mpe basi hata makombo. Yaani Bolizozo akakimbia kidogo hivi, maskini kaka wa watu, hata nashindwa namna kusimulia yani.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Hata mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda vitu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Basi na mimi kwa kuwa nilikuwa mgeni kwenye eneo hili, sikutaka kwenda kuingilia kati na kuanza kuwagombeza wale wakina dada ama vipi. Mimi nikasubiri Bolizozo asogee kidogo kutoka kwenye yale maeneo pale, alafu nikamfuata kule, nikamkuta amejikalia sehemu moja hivi, amejiinamia chini. Sijui hata alikuwa anawaza nini katika ulimwengu wake huo. Kaka mkubwa, nini kimekupata kaka? Akanyanyua uso wake akanitazama bila kuonyesha hisia yoyote kwamba ananifahamu au anifahamu, anasikia au anaelewa hichi ninachosema. Hapana. Akaniangalia alafu akaendelea na mambo yake pale chini kuchora chora hivi. Mimi kale kwenda ndugu yako kaka. Kama kuna jambo lolote kaka unaweza kusema, hebu niambie, mimi hapa niko. Yeye akapiga piga kelele pale akinifanyia vuuu, alafu akasimama, nikamshika mkono.
Kaka. Nilipomshika mkono hivi akauchomoa, alafu akaanza kukimbia huku anacheka cheka. Nikasimama nikamwangalia, nikalia machozi kabisa. Nikashindwa kumuita wala kusema neno, maana najijua kama ningetaka kusema neno lolote pale ningelia kwa sauti ya juu sana na kila mtu angenishangaa hapa. Basi nilipomeza funda la mate, akaja yule dogo pale akaniambia, kaka, huyu mwezi si unamwona hali yake. Nikatikisa tu kichwa, nikaenda kwenye pikipiki nikapanda, tukaondoka. Basi nikaenda mpaka kule dukani kwa Warda. Nikaniuliza, vipi umeshampata huyo ndugu yako? Nikamwambia nimempata, lakini hali yake sio nzuri. Sasa hapa ndio kwa Warda, hapa nilikuwa naongea sasa. Ule uchungu wote niliokuwa nimeuweka kwenye moyo nikashindwa kuzuia. Nikaanza kumsimulia huku nalia Warda. Yaani sijui nikwambieje. Tatizo la Boluzozo nililichukua kama la kwangu mimi. Nikasema hapana, huyu ni jamaa mimi nimekuwa naye pale Sumbawanga. Yaani nisingekuwa na amani hata kidogo eti nazunguka mjini hivi namuona Boluzozo. Hapana, huyu sio kichaa. Yaani lazima kuna kitu tu sehemu haijakaa sawa. Kama sio hospitali basi hata kwa waganga. Warda akaniambia, huyu umesema ni rafiki yako tu? Nikasema ni rafiki yangu. Akaniambia basi sijawahi kuona moyo mkuu kama huu. Rafiki yako mpaka unalia. Nikamwambia naomba unisaidie, ukimsaidia yeye umenisaidia mimi. Basi Warda akaniambia usijali, basi tutamtafuta alafu tutamsaidia. Akaniambia basi baadaye atamshirikisha Babu Ali waone kitu cha kufanya. Baadaye usiku akawa ameongea na Babu Ali pale, akamweleza changamoto ambayo mimi niko nayo. Basi Babu Ali akasema huyu basi tutatuma vijana wakamchukue pale, tutawapeleka kwa mashehe fulani pale karibu na msikiti wa Manyema, aende akafanyiwe visimamo, alafu apigwe makombe pia, atakaa sawa kama kweli alikuwa tu mzima. Basi kukawa na tumaini kwamba kuna kitu kitafanyika ili kumsaidia Boluzozo. Sasa siku iliyofuata mimi nilipaswa kwenda Nzega, maana kule niliombewa tu nafasi ya siku hizi mbili kama ambavyo nilikwambia kwamba siku ya tatu napaswa nirudi nikakae kule, nikae huko siku 7 malizie project ya yule mzee machapati, alafu ndo nitarudi huko moja kwa moja. Nikajaribu kumuomba Warda kwamba nibaki hapa Tabora kwanza nimalizane na issue ya Boluzozo, lakini Warda akaniambia niamini mimi, kulikuwa na yule kijana atatusaidia, wataenda kumkamata na tutakupa feedback zote. Akaniambia kama tusipofanya hivi basi tutasubiri wakati ukirudi tutafanya. Akasema haina shida. Na kumbuka kitu pekee alichokifanya Warda kingine kikubwa kwa ajili yangu, akanipatia simu, akaniambia hii hapa simu, hakikisha unapatikana muda wote tu tunawasiliana moja kwa moja. Nikaweka sasa laini yangu mpya, nikaachana na ile laini ya Abdalla na simu yake. Nikasema japo nimepata simu mpya, lakini huyu Abdalla kwa kosa alilonifanyia simrudishii simu. Nikarudi zangu mpaka Nzega, pale jamaa wapo. Nikasema sasa hii ni nafasi nzuri ya mimi kuingia kwenye chumba chao, nikasearch nizitafute zile pesa. Lakini bahati mbaya vyumba vyote viwili vilikuwa vimefungwa, kile ambacho nalala mimi na yule mlokole na hiki ambacho amekimbilia Manjicho. Nikasema no sweat, wacha niwatafute wale mabinti kwanza. Nikapiga simu, namba zao hazipatikani. Nikatoka hapo nikaenda mpaka mjini kule maeneo ya uwanjani kule, nikasema niende nikawaone wanapokaa, si nilipaona. Sasa katika hali ya kushangaza sana ambayo wala haikunitisha, lakini ilikuwa inanishangaza tu, nikakuta habari kwamba wale mabinti wote wawili wanaumwa sana na wamelazwa hospitali. Nikasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Usikose kusikiliza sehemu ijayo.
Siku nyingine, muda na wakati kama huu.
Ramso on the track.
Tony Records.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi? Kwani ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe. Alikwenda ni kijana ambaye amepitia misukosuko, kasheshe, mahangaiko, usaliti, vyote vyake. Ndugu marafiki wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Hata mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda wetu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Ramso on the track.
Tony Records.
Ramso on the track. On the track. On the track. On the track.